Baada ya baraza la mitihani kutangaza matokeo ya mitihani au upimaji, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba walimu na wanafunzi wanapata mrejesho ya namna mitihani ilivyofanyika. Hivyo baraza huandaa taarifa ya kina kuhusiana na namna mitihani ilivyofanyika, lakini tunaandaa taarifa ya kila somo lilivyofanyika. Taarifa hiyo hubainisha kwa ujumla ufaulu wa somo husika na namna somo lilivyofanyika, lakini hufanya uchambuzi wa kina swali kwa swali kubainisha kila swali matakwa yake yalikuwa ni nini, mwanafunzi alikuwa anatakiwa kufanya nini, na kwa wanafunzi walioweza kujibu swali hilo kikamilifu wamefanya nini, wanafunzi ambao walishindwa kujibu swali husika kikamilifu walifanya nini. Kwa kutumia majibu yao tunajaribu kuangalia walipata changamoto zipi. Lakini kwenye hizo taarifa tunabainisha sampuli za majibu mazuri ya wanafunzi na taarifa za wanafunzi ambao hawakuweza kujibu vizuri, tunaweka sampuli ya majibu yao, lengo kuwawezesha walimu kuweza kuona namna gani maswali hayo yamejibiwa, na kama hayakujibiwa vizuri ni changamoto zipi, na kwa wale walioweza kujibu vizuri wameufanya nini. Hiyo inasaidia katika kuboresha ujifunzaji na ufundishaji shuleni, kwa sababu pamoja na kwamba baraza tunatoa mitihani na pimaji ili kuweza kuona ni wanafunzi wana maarifa gani na ujuzi gani, lakini lazima tuweze kusaidia pia ufundishaji na ujifunzaji shuleni, na ndio maana tunatoa hizo taarifa ili kusaidia walimu kuweza kubaini namna wanafunzi walivyojibu na kuboresha ufundishaji na ujifunzaji. Lakini pia hizi taarifa tunafanya uchambuzi wa mada. Katika pimaji au katika mitihani, baraza la mitihani tunapima mada mbalimbali kwa mujibu wa mitasari. Baada ya matokeo kutolewa kwenye hivi vitabu, tunachambua mada zilizohusika kwenye mtihani husika wa somo husika, na tunachambua ni mada ipi ambayo imefanyika vizuri na ni mada gani haikufanyika vizuri na sababu ni zipi, na walimu wanatakiwa kufanya nini katika ufundishaji wa mada husika ili kuweza kuimarisha ujifunzaji na ujifunzaji wa wanafunzi katika mada hiyo. Mifano ya vitabu hivyo vinaonekana kama kitabu hiki ni kitabu cha kidato cha 4 somo la English Language ambacho kilikuwa ni cha mwaka 2017 ambacho tulikiandaa na kinabainisha hayo ambayo nimesha yaeleza. Lakini hapa nina kitabu kingine cha darasa la 7 mwaka 2017 Social Studies ambacho nacho kinaeleza hayo ambayo nimeyaeleza. Vitabu hivi huchapwa na baraza la mitihani na kuwekwa kwenye website ya baraza, lengo likiwa kuwasaidia walimu kuweza kuvitumia wakati wa ujifunzaji na ufundishaji. Na vitabu hivi tunapeleka nakala kwa kila shule. Ni wajibu wa walimu kufanya ufuatiliaji na kuhakikisha kwamba wanatumia vitabu hivi ipasavyo ili kuweza kuendeleza ufundishaji na ujifunzaji, na kuwashauri pia wanafunzi tarajali kuvitumia ili waweze kuona wengine walifanya nini na wao pia waweze kuongeza bidii. Lakini kwa kutumia vitabu hivi walimu pia wanaweza kuboresha utahini wao wa ndani. Utahini wa ndani, yale mazoezi wanayotoa au mitihani ya mwisho wa mwaka au katikati ya mwaka, ili waweze kuona standard za baraza zikoje, na hivyo wakitumia hizi standard za baraza, mwisho tukija kutoa mitihani wanafunzi watakuwa katika hali nzuri ya kuweza kumudu kujibu vizuri mitihani yao.
Kwa hiyo nawasihi walimu na wanafunzi kutumia vitabu hivi, kuvisit website ya baraza ili waweze kutumia vitabu hivi ipasavyo, na vitawasaidia katika masuala mazima ya ujifunzaji na ufundishaji.